Mbinu zake nadhani tutakuwa vizuri zaidi.
Unataka kusema tatizo la Yanga ni kocha?
Mimi nimekwambia kwamba kama kocha atabadilisha mfumo fresh, kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani tuna timu nzuri sana.
Tafsiri ya kwamba kocha asipobadilisha mbinu timu haiwezi kubadilika.
Kila kocha ana malengo yake, anataka nini hatujui. Sisi ni mashabiki tunaangalia tu, lakini kwa tulivyoizoea Yanga ni kwamba hayuko mbali sana na Yanga inavyocheza, lakini kama tu siku akiamua kurejea mechi za nyuma, kuangalia wenzake walifanya nini, ni kocha mzuri, anaweza atatufikisha tunapopataka.
Makame, ni kama mkiwa mnacheza na timu kubwa, shughuli inawashinda, mnalinda sana. Ni mbinu au ni nini?
Mbinu. Ni mbinu, ndio maana nakwambia kila kocha ana malengo yake. Sasa huyu kocha naye ana malengo yake, pengine ameshaangalia ligi, ameangalia michezo yote ambayo tutacheza, ambayo amecheza, nadhani hayuko mbali sana. Ana muda bado wa kujirekebisha kwa sababu ligi sio ngumu.
Hamuoni kama mnamtengenezea gap mpinzani wenu kwa maana Simba?
Wenzetu sisi ni wabovu, wale Simba wabovu kuliko timu yoyote hapo.
Wenye kutoka kwenye alama 5 mpaka sasa hivi zinazidi kupungua.
Ingekuwa ni hatari kama wangekuwa wamejipanga, lakini kwa sababu hawajajiandaa wenzetu, kwanza ndo wanatengeza timu. Bado mimi naamini sisi tuna nafasi kubwa.
Bado unaona
Na kocha atabadilisha mbinu zake.
Asante.
Mbinu zake nadhani tutakuwa vizuri zaidi.
Unataka kusema tatizo la Yanga ni kocha?
Mimi nimekwambia kwamba kama kocha atabadilisha mfumo fresh, kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani tuna timu nzuri sana.
Tafsiri ya kwamba kocha asipobadilisha mbinu timu haiwezi kubadilika.
Kila kocha ana malengo yake, anataka nini hatujui. Sisi ni mashabiki tunaangalia tu, lakini kwa tulivyoizoea Yanga ni kwamba hayuko mbali sana na Yanga inavyocheza, lakini kama tu siku akiamua kurejea mechi za nyuma, kuangalia wenzake walifanya nini, ni kocha mzuri, anaweza atatufikisha tunapopataka.
Makame, ni kama mkiwa mnacheza na timu kubwa, shughuli inawashinda, mnalinda sana. Ni mbinu au ni nini?
Mbinu. Ni mbinu, ndio maana nakwambia kila kocha ana malengo yake. Sasa huyu kocha naye ana malengo yake, pengine ameshaangalia ligi, ameangalia michezo yote ambayo tutacheza, ambayo amecheza, nadhani hayuko mbali sana. Ana muda bado wa kujirekebisha kwa sababu ligi sio ngumu.
Hamuoni kama mnamtengenezea gap mpinzani wenu kwa maana Simba?
Wenzetu sisi ni wabovu, wale Simba wabovu kuliko timu yoyote hapo.
Wenye kutoka kwenye alama 5 mpaka sasa hivi zinazidi kupungua.
Ingekuwa ni hatari kama wangekuwa wamejipanga, lakini kwa sababu hawajajiandaa wenzetu, kwanza ndo wanatengeza timu. Bado mimi naamini sisi tuna nafasi kubwa.
Bado unaona
Na kocha atabadilisha mbinu zake.
Asante.